Kuna jambo moja ambalo watu wengi hawalijui kwenye forex market, especially beginners. Nataka nikuelekeze, litakusaidia kwenye uelewa wa market, okay? Watu wengi huwa wakiwa wanafungua account, baada ya kufungua account kwa broker, huwa wanapata wakati mgumu sana kuconnect ile account kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Huwa wanapata wakati mgumu na wengine wanashindwa kabisa kuconnect. Si kama tunaelewana? Sasa leo nataka nikufundishe why unashindwa au huwa inaleta something like error, sawa, declined na maneno mengine mengine. Sasa watu wengi wanashindwa ile kwa sababu ya kitu kinaitwa server. Yaani watu wengi hawajui maana ya server. Nataka nikwambie server ni sehemu ambayo operation zote zinafanyika. Maana yake kama hujachagua server, maana yake hujachagua zile execution za trades, ile buy, unapobonyeza buy, sell, ukaona imebuy pale, maana yake lazima ile execution imefanyika kwenye server. Si tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kama umekosea server, maana yake ni kwamba yani account wamekupa na namba, kwa sababu kuna kitu kinaitwa login ID. Ile login ID lazima iendane na server. Kwa hiyo ukiingiza login ID sahihi, ukaingiza password sahihi, ukakosea server, hii maana yake nini? Huwezi uka execute kwa sababu ile login ID ipo server nyingine, na most brokers ambao ni wakubwa wana server zaidi ya moja. Tumeelewana? Why? Because kama watakuwa na server moja, zile operation zitakuwa zinaji accumulate. Utakuwa unabonyeza order afu unasubiria dakika 3 ndio inaonekana. Hilo tatizo liliwakuta Deriv, ndio maana baadaye ukaanza kuona wakaongeza server. Sisi tunaelewana? Hilo tatizo liliwakuta Deriv. Kuna wakati unaweka order unakaa unashangaa, unafikiri labda haijasoma, kumbe tayari kwenye server ishasoma, imechelewa kurudisha information huku kwamba tayari umesha buy. Kwa hiyo ikija kurudi unakuta wewe umeshaongeza order nyingine, unakuta ile sale inakuwa problem. Kwa moja ya kitu ambacho watu wengi hawakijui ni server. Ndio maana ngoja nikwambie kitu ambacho kinafanya ukibonyeza order ichelewe kusoma huwa ni server. Ukiona hivyo maana yake server imeelemewa. Server ikielemewa ya MetaTrader au MetaTrader 5 au MetaTrader 4 au server ya broker mwenyewe, okay? Server ya broker mwenyewe, maana yake kinachotokea sasa ni kwamba order zinakuwa zinachelewa kuwa executed. Unabonyeza buy alafu inachelewa kuwa executed. Hilo tatizo broker yote hawezi akaruhusu liwepo, kwa sababu sisi ambao tunafahamu tukishajua uzito huo hatuwezi tukamtumia, kwa sababu atatuletea shida. Tumeelewana mpaka hapo? Na hiyo pia ya kuchelewa chelewa, maana yake anaweza akaitumia kama chance ya kufanya michezo, kumanipulate. Kwa lazima uangalie. Ndio maana mmoja ya kitu ambacho watu tunaangalia pia, je, speed ya broker ni ipi? Speed of execution ya orders iko vipi? Kuna kitu kinaitwa VPS, Forex VPS, Virtual Private Server. Maana yake ni hivi, unaweza ukakuta broker yuko Marekani, si ndio? Server zote ameweka Marekani. Remember, the more the distance ikiwa kubwa, maana yake na execution inachukua muda, especially kama speed ya ile server ni ndogo. Si tumeelewana mpaka hapo? Rate ya execution ni ndogo. Kwa wanachofanyaga baadhi ya brokers, wao wanatengeneza server karibu. Kwa mfano kama Deriv alikuja akaongezea server inaitwa Deriv Server Africa, si ndio? Why? Ili ku speed up execution ya traders wa Afrika. Sasa ukichukua ili virtual hii VPS, virtual private server, hii yenyewe inachofanya ni nini? Hii yenyewe kwa sababu ni virtual, maana yake it's not physical, maana yake ina vary kutegemeana na wewe uko wapi. Si umenielewa mpaka hapo? Ni kama VPN, si umenielewa mpaka hapo? Ni kama nini? VPN. VPN maana yake nini? Unaweza ukaonekana huko Marekani wakati hauko Marekani. Si tumeelewana? Maana yake nini? Niko Afrika, nahitaji kuexecute kama mtu wa Afrika, maana yake kama server iliyo karibu Afrika. So hii VPS inafanya exchange, inakuwa kama iko Afrika. That's why mtu anayetumia server ana execute faster sana trades zake. Si tumeelewana mpaka hapo? Na watu wengine wanaweza kujiuliza, hakuna ulazima sana wa kutumia VPS especially kama hutumii robot. Why? Because mara nyingi hii inataka ku speed up execution, lakini pia kuna wakati tunataka tuwe live all the time, uwe live 24 hours. Ukitumia VPS kwa broker, maana yake inakuwa live, trades inakuwa live all the time. Inakuwa rahisi zaidi ku execute, maana yake broker, hata robot akiweka order inasoma chap Tap, imesoma. Tumeelewana mpaka hapo? Kama una changamoto hiyo ya unabonyeza inachelewa, maana yake VPS ni njia rahisi zaidi ya kuspeed up. Na VPS ni just software ambayo unailipia, na ukishailipia una install kwenye simu yako, kwenye kompyuta. Kwa mfano pia ukisikia mtu anatumia robot kwenye simu, most of time pia ni kwamba ametumia VPS. That is the easiest way ya kufanya hivyo.